Halmashauri na mkurugenzi. Dasi uko wapi? Yaani nimetaka wote tukutane hapa kwa ajili ya jambo hili moja tu. Sisi tukiwa kule maofisini tunakaa vizuri sana na hatuwezi kujua adha ambayo watu wanapata hapa. Harufu inayotoka hapa ni kali kuliko kawaida. Mvua inanyesha, inaloanisha hizi takataka, maji yanachuruzika na kwenda kule kwa watu. Sisi tukiwa maofisini kule tunaona kila kitu ni kizuri. Sasa hatuwezi kwenda kwa mfumo huo hata kidogo. Hatuwezi kwenda kwa mfumo huo hata kidogo. Pamoja na kutokuwepo, mimi nimeendelea kupokea message kila siku za wananchi na nyingine nimekufuadia katibu tawala, nikitegemea kwamba mngekuwa mmeshalifanyia kazi hili. Lakini ambacho nataka tukubaliane kwa pamoja, sijaona kama kuna dhamira njema ya kuziondosha hizi takataka kwa wakati. Ndio maana nikasema tukutane wote tufanye maamuzi hapa hapa. Mimi nimemtafuta mpaka dereva wa trekta kutaka kujua shida ni nini. Maelezo ya dereva wa trekta, trekta ilikuwa inahitaji service ya kawaida tu, zaidi ya wiki mbili, service ya kawaida wiki mbili. Mimi nimezungumza naye kutaka kujua shida ni nini. Service ya kawaida, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri. Sasa kuna faida gani? Tukasema halmashauri yetu tuna labda kwenye akaunti tuna bilioni 1, lakini tunahatarisha maisha ya watu hapa. Lakini ninaamini hapa mlipuko wa magonjwa ukitokea, DMO utaandika dokezo hapa, mkurugenzi arelease fedha, tukatafute dawa ya kwanza kupambana na magonjwa ya mlipuko. Hatutafanya hivyo? DMO hatutafanya hivyo? Sasa kwa nini tushindwe kufanya maamuzi ya haraka kwamba vyombo vya usafiri vimeharibika, tukakomiti hata milioni 1, sijui kama ni milioni 2, tukaondosha hizi takataka, tukaokoa maisha ya watu. Mkurugenzi, hii sio sawa hata kidogo, hapana. Huku ni kurudi kwenye kufanya kazi kwa mazoea, kitu ambacho mimi siwezi kukubali. Na ndio maana nimeingia usiku nikasema asubuhi nitaamkia hapa. Nafahamu kwamba Nadasi umeamkia hapa asubuhi. Lakini hali sio hapa, tunataka tutoke hapa tuingie kwenye magari, twendeni mkaone hali ya Voda ambako ndio kati kati ya soko. Na kwenyewe hali ni mbaya. Muda unaamua mtu ukae kimya kwa kujua kwamba wote tunaimba wimbo mmoja. Lakini mimi huwa ninashangaa inawezekanaje tukawa tunaona takataka ni kitu cha kawaida? Yaani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, tunaona ni kawaida. Na sote hapa tumeng'aa. Mkurugenzi umeng'aa, mimi nimeng'aa, Chekidasi umeng'aa, wote tumeng'aa. Angalia mazingira yetu. Sasa hapa njooni huku wote tupige picha ya ukumbusho kwamba sasa hapa ndio tumeamua kuendesha wilaya kwa mfumo huu. Hii ndio hali halisi. Njoo mwenyekiti huku.
Nitapiga na dasi.
Njooni huku mzee Muhuru. Kuja huku. Tena wewe ndio jirani yangu kabisa hapa. Kama kwenye CMT mnashindwa kuelewa, huwa ninawaambia idara ya usafishaji na mazingira hamtaki kuisimamia vizuri, hamtaki kunielewa vizuri. Matokeo yake ndio haya sasa. Sasa kuhusiana na hili solution ikawa ni nini? Mkwamo ni nini? Kama alivyosemaje sasa?
Kwa maana ilikuwa na changamoto baada.
Kwani jamani tuko DHRO, tuko ofisini kufanyaje? Sikutafuta solutions. Tatizo la gari limeajiriwa ili tutafute majawabu. Tumeajiriwa tutafute majawabu. Gari limeharibika. Then kwa tuendelee kusubiria wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne. Hili jambo bwana halikubaliki. Na mimi niwaambie ndugu zangu, sijaja hapa kujifurahisha. Na ndio maana nilisema OCD uweko hapa na DSO awepo hapa. Sijaja hapa kujifurahisha. Maana mnataka kuirudisha wilaya kwenye kufanya kazi kwa mazoea. Mimi sitakubali. Jambo hili sitakubali. Mwenyekiti wa halmashauri upo kama ndio finance, madiwani mpo, mkurugenzi upo, mtu wa PMU yupo. Agizo langu mimi kwenye jambo hili, hizi takataka zinaondoka leo. Magari yako hapo. Chukueni hayo magari, mkodi hizo gari, tafuteni watu waanze kupakia takataka, lakini mwisho saa 6 kamili usiku mimi nitakuwepo hapa kuja kukagua kwamba takataka zimekamilika. Kwanza kundi la pili nalipeleka sokoni, kundi la tatu ilikuwa nilipeleke Voda, na asingetoka mtu ili wote waendelee kupata harufu kama wanavyopata wananchi hapa mpaka takataka zitakapoisha saa 6 usiku.
Lakini kikao chako kitakapoisha tuniambie, tunagawanya hizo timu. Baadhi ya CMT mtakuja hapa, CMT wengine mnakwenda Voda, CMT wengine mtakwenda sokoni. Tumieni milioni 1, milioni 2 kusafisha mji wetu leo, ili siku nyingine mrekebishe hilo gari kwa wakati. Wewe afisa mazingira, ile trekta ilikuwa inahitaji service kubwa. Kubwa. Kwa nini hamjatengeneza wiki zaidi ya mbili gari imepaki? Vifungu. Dokezo lina move. Halina maslahi hilo dokezo. Mami, wewe gari yako hiyo ya kuzolea takataka inahitaji marekebisho makubwa kwa kiwango hicho? Ameniambia hapana, ni service ya kawaida. Amepaki zaidi ya wiki 2. Kwa nini sio vipaumbele vitu hivi ambavyo vinagusa maslahi ya watu? Kwa nini sio kipaumbele? DHRO lingekuwa ni dokezo la kwenda Dodoma, hela ingekuwa haijatoka. Lingekuwa ni dokezo la posho, hela ingekuwa haijatoka. Kwa sababu ni dokezo la kurekebisha trekta. Tusifanyane hivyo ndugu zangu. Mimi niwaambie tusifanyane hivyo. Na wala msinijaribu. Saa 6 usiku ikifika hapa mkurugenzi, hamjaondosha hizi takataka na sokoni na Voda. OCD nitakupa maelekezo. Tumepewa dhamana pale Voda. Tukaone hali ya Voda. Hayo magari mimi mpaka nimeuliza hadi gharama zao. Ipo shilingi 200,000 kwa kujaza na mafuta, iko 170,000, wako mpaka wanasema kama ni halmashauri kwa jambo hilo. Hata kwenye mazungumzo mimi nimeshafanya nao mazungumzo. Kwa ni fedha mwenyekiti wa halmashauri mlizonazo kusafisha mji leo. Gari kuwa tatizo. Yaani hayo sio maelezo bado. Solution yake nini? Mkurugenzi kaimu unaisimamia mwenyewe. Saa 6 kamili usiku unanikabidhi site ikiwa safi. DHRO soko kuu saa 6 kamili usiku unanikabidhi site ikiwa safi. Sasa tuelekee Voda.